Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na msanii mkubwa kutoka pande za Marekani. Hapa namzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la BEYONCE Knowles. Sasa ni kwamba BEYONCE hivi karibuni ni kwamba ameandaa albamu mpya ambayo inatoka siku ya Ijumaa, ambayo albamu hiyo inafahamika kwa jina la The Lion King, ambayo ni pia vile vile itasindikiza filamu mpya ambayo imetoka siku hiyo hiyo ya Ijumaa ambayo inakwenda kwa jina ya The Lion King. Sasa ni kwamba katika albamu hiyo ni kwamba BEYONCE ameamua kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutoka pande za Afrika. Ni wasanii wengi sana wamekuwa wameshirikishwa kutoka Afrika. Kwa hiyo kuna wasanii wa kutoka Marekani wachache na pia vile vile wasanii wengi zaidi ambao wamekuwa featured katika hiyo album ya BEYONCE ni wengi sana kutoka Afrika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na watu wengi sana wamefurahia. Na kama ulikuwa huna habari basi ndo niko hapa kwa ajili ya kukujulisha baadhi ya wasanii ambao wamepata shavu la kushirikiana na BEYONCE katika albamu yake hiyo mpya. Sasa albamu hiyo ni kwamba ameshirikisha wasanii wa Nigeria kama vile Tiwa Savage vile vile na kuna Mr. Eazi katika wimbo ambao unafahamika kwa jina la Keys to the Kingdom. Wengine ni kama vile Tekno, Yemi Alade ambao hao pia wameshirikiana na katika hiyo album kuna wimbo wamefanya unaitwa Don't Jealous Me. Pia vile vile Burna Boy ana kibao cha kipekee au solo ambacho kinafahamika kwa jina la Ja RA, na pia vile vile huku msanii kutoka Cameroon anayefahamika kwa jina la Salatiel ni kwamba ameonekana akiimba na BEYONCE na Pharrell Williams katika kibao cha Water. Kwa hiyo pia vile vile wasanii wengine ni kama vile kutoka waliotokea Afrika ni pamoja na Wizkid wa Nigeria, Shatta Wale wa Ghana, Busiswa na pia vile vile Manchild Sanalei kutoka Afrika Kusini. Bila kusahau ni kwamba BEYONCE mwenyewe alisema kwamba wimbo huo ni kwamba ni mchanganyiko, yani albamu hiyo ni mchanganyiko wa kila kitu, sio sauti moja tu. Pia vile vile kuna ushawishi kutoka kila kona, kutoka kwenye R&B, hip hop na Afrobeat. Kwa hiyo albamu hiyo inayofahamika kwa jina la The Lion King The Gift inatarajiwa kuzinduliwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo katika siku ya Ijumaa. Sasa ni kwamba inajumuisha vibao vya ushirikiano na wasanii wa Marekani kama vile ukiachana na wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani kama kutoka Afrika, pia vile vile kuna wasanii kutoka Marekani ambao pia vile vile watakuwepo katika albamu hiyo mpya ya BEYONCE, ambapo kama vile wakina Kendrick Lamar, Pharrell Williams, Childish Gambino na binti, yani yule mtoto wa BEYONCE anayefahamika kwa jina la Blue Ivy. Hao ni wasanii ambao watakuwepo katika albamu hiyo ya The Lion King ya BEYONCE. Pia vile vile ni kwamba wiki iliyopita BEYONCE aliachia kibao hicho kipya ambacho kina maneno ya Kiswahili ya uishi kwa muda mrefu mfalme, yani Long Live the King kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili BEYONCE katika hicho kibao ambacho amekiachia hivi karibuni ameimba kwa Kiswahili uishi kwa muda mrefu mfalme, ambao ni sauti nyembamba inaimba kisha sauti nzito inafuatia ikisema uishi. So kionjo hicho kinajirudia mara mbili na kisha wimbo unaendelea kwa Kiingereza. So filamu hiyo mpya ya The Lion King imetengenezwa na kampuni kubwa ya Disney ya nchini Marekani. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, usikose hiyo movie, usikose album. Maoni yako weka katika comment section, na pia vile vile basi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na vitu exclusive kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Hii ni East Drama, your boys out.